Naam, bwana, hii ni sauti ya bidada mmoja hivi ambaye alikuwa ni mwanadada kutoka Mexico. Yeye ni TikToker, yani ni mtu ambaye huaga na posti content zake TikTok. Sasa habari ambayo imetufikia ni kwamba risasi imepigwa akiwa yuko live TikTok. So habari kamili ni kwamba mwanamitindo ambaye anafahamika kwa jina la Valeria Maquis, ambaye yeye bwana ana umri wa miaka 23 na ni raia wa Mexico, ameuawa kwa kupigwa risasi akiwa live kwenye mtandao wa TikTok mnamo Mei 13 mwaka huu hapa 2025 nchini huko Mexico. Tukio hilo limetokea katika mji wa Guadalajara baada ya mtu mmoja kuingia katika saluni ya mwanadada huyo na kumpiga risasi. Polisi mjini humo wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo ambalo limeelezwa kuwa ni mwendelezo wa matukio ya mauaji dhidi ya mabinti na wanawake nchini humo. Katika taarifa ya hivi karibuni, Umoja wa Mataifa ulieleza kuwa kila siku wanawake na mabinti 10 huuawa na wapenzi wao, ndugu, jamaa na marafiki kabla ya uawa na wapenzi wao, ndugu, jamaa au marafiki. Lakini pia kabla ya kifo chake, Valeria alikuwa ameketi ndani ya saluni yake huku akiwa yuko live TikTok. Sekunde chache tu baada ya kuingia live alishambuliwa na risasi hadi kufariki dunia. Video hiyo ilisitishwa ghafla tu baada ya mtu aliyekuwa karibu kuichukua simu na kufunika kamera ili kuficha yaliyokuwa yanaendelea baada ya tukio hilo. Vyombo vya habari ndani ya nchi hiyo ya Mexico vimeripoti kuwa Valeria Maquis aliuawa na mtu aliyeigiza kutaka kumpa zawadi. Zaidi ya wafuasi 200,000 waliokuwa wakimfuatilia Valeria kwenye ukurasa wake wa TikTok na Instagram walionyesha masikitiko na hasira, wakilitaja tukio hilo kama kitendo cha kinyama. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mwanadada huyo huko Mexico, mrembo huyo alikuwa anamiliki saluni, alikuwa saluni kwake anajirekodi video TikTok. Kwa bahati mbaya akapigwa risasi akiwa live mbele ya watazamaji wake. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.